Iko wapi kamba?
Sisi tunataka
Kamba iko, toa tuzo ya kafu.
Tuzo gani?
Ngoja tulia. Wewe ukiwa nayo utasema.
Toa tuzo.
Toa tuzo yako ya kafu. Unaongea na mabingwa wa kafu hapa.
Godi hili booster kwanza, kipindi wanatafuta tuzo yake Fumau.
Ya kafu sio yake, tuzo ya
Ndio.
Ya CAF.
kafu, ya Qur'ani.
Piga nayo picha mpaka achukue
Ya Qur'ani ya CAF.
Ya kafu.
Kumbe CAF ana mashindano ya Qur'ani.
Ah, hiyo sio. Hiyo mashindano ya Qur'ani. Ah, toa.
Hii ya kafu.
Toa.
Wewe una medali?
Sio.
Tulikubaliana inapumzika.
Ya Haji Manara hiyo.
Wewe una medali hii tuzo ya kafu.
Hiyo ya Haji Manara ngoja. Ngoja sio.
Kaka, hili booster aliyofungiwa Azam kipi kimefanya afungiwe booster hili, zalau zake ama nini?
Kwanza kamdomo. Kamdomo na kingine ambacho kimemponza Azam leo ni kukubali kuwa mtumwa wa timu nyingine. Unapocheza na Yanga, kubali kucheza wewe kama wewe, usikubali kuwa mtumwa wa timu nyingine. Hiyo timu nyingine ambayo wewe inakupa maagizo ukacheze na Yanga, jiulize yenyewe ilivyokutana na Yanga hali yake ilikuwaje? Au unataka tukupe sisi historia fupi ya huyo anayekutuma? Maanake Azam anakuwa kama chawa, anatumwa kafanye kazi fulani, anashindwa kufanya ile kazi. Unatakiwa umuulize anayekutuma, wewe unanituma, wewe ulivyoenda kukutana na Yanga hali yako ilikuwaje? Raundi ya kwanza mtu kala chuma, raundi ya pili kaingia mitini, watu wameacha pointi 3 na magoli 3. Wameacha pointi 3 na magoli tena wameacha
Kumbe hizi zinazosoma kwenye msimamo 67 zilibidi ziwe 70.
hizo 70 hizo. Kafu kasi wanajua hizo, kasi wanajua ni 70. Ila kibongo bongo TFF wanajifanya kama wanafumba macho, ila watazisoma tu one day.
Leo 13 mmeziacha.
Shehe, watazisoma one day tu watazisoma.
Swala la muda.
Ah, ngoja kidogo.
Midfield ya Yanga leo tumemkosa Khalid Aucho kitaalamu sasa.
No Aucho, no problem.
Kitaalamu sasa hii tunaongea kitaalamu.
Kiriri.
Ingekuwa ni timu nyingine nyingine hizi kamkumbe kamkumbe. Leo hapa kingoakuta kitu kizito kwa sababu Azam amekamilika ujue. Hawana shida yoyote, kila sehemu, kila idara. Faisal yumo, sijui Jibrisila yumo, sijui nani yumo, yumo kila mtu. Lakini Yanga Afrika kwenye eneo la fullback right kwanza wamemkosa Israel Patrick Mwenda. Eneo la fullback ya kulia Israel Dani Alves amekosekana leo. Nenda kwenye katikati ya kiwanja Khalid Aucho Maestro amekosekana kwenye lile eneo lake. Kumbuka hapa tunacheza ndani, hatujachukua muda mrefu. Pacome Zouzoua watu wamemtimba kwenye kisigino, kaenda nje injury. Tunamaliza sisi dakika 90 hata 45 za kwanza hatuna Pacome Zouzoua. Jiulize kwa mwalimu ambaye hayuko vizuri tactics, ana uwezo wa kupoteza kwa magoli mangapi mbele ya Azam ambayo imekamilika na mwalimu wake mzuri. Lakini Yanga imeweza kuwini mechi ni kwa sababu tuna squad iliyo bora. Wapi Duke Abuya, wapi Mudathir haya basi. Ukitizama alivyocheza Kibwana Shomari, makofi mengi sana kwake Kibwana Shomari. Katimiza majukumu yake. Israel Mwenda yule nani yule wanamuita Jibril Sila hakutembea kabisa kwa Kibwana Shomari, alifanya kazi kubwa kweli kweli. Idi Nado kila akitembea mwanaume yuko hapa tu anakamilisha majukumu. Hizi ni sifa ambazo zinatakiwa zipelekwe kwa Miloud, na Miloud anafanya kazi nzuri. Wana Yanga sisi tunaelewa namna gani ambavyo timu ikipangwa na mwalimu kama yule. Kuna wengine kaka, hii nakupasili sasa. Hii nakupasili mimi. Sijui ukanichonganisha na watu. Na hao watu kama watanielewa, kuna wengine hawana mwalimu. Mwalimu wao timu anapangiwa mtandaoni Instagram na baadhi ya mashabiki na wachambuzi.
Acheze Ateba, acheze na mfano.
Asicheze Ateba, ndio mfano, sio kweli? Ndio kweli. Umeona hii mechi? Hii Ateba asicheze.
Acheze Mkwala.
Acheze Mikwala. Akicheza Mikwala hapo utaona. Kwa hiyo kashapangiwa timu na mechi ijayo atapangiwa tena. Akipangiwa tena ndo anaenda kupotezwa zaidi. Yaani kama mwalimu hana viashiria vya kuwa mwalimu, kiashiria cha kwanza ni iko cha kwamba eti kakaa mtandaoni bwana Makelele, we tulia we makanda mbili.
Ah, godi ngoja kwanza. Ngoja godi.
Huyu we kaa kimya,
Godi ngoja.
Tulia
interview
Umenigusa.
makanda mbili, tulia.
yangu makanda mbili.
No, no, no.
Godi umemwona Dube goli 12 yuko kileleni, hana goli la penalty.
Ngoja, ngoja wewe. Anatamba mwenyewe.
Sasa
Ndo takwimu za kuzungumzia.
Wewe unatumika.
hii wewe utauliza wewe.
Natumika na nani?
Hii utauliza wewe.
Ah, ngoja wewe unatumika.
Ila ukienda kwenye redio, hilo swali anaongoza kipindi hawezi kuuliza.
Wewe rudi
Yaani
Nimuulize Oluma, nimuulize Jemedari au nimuulize nani?
Uluma nani bana wewe unataja watu kamkumbe jemedali nani? Jemedali ndio nani kwenye mpira? Nani? Nani? Nani anachambua nini? Kuchambua sikia mtu anachambua bana. Wewe unataja watu kamkumbe, nisikilize shekhe. Nendeni kwenye hizo redio zao kesho kasikilizeni.
Mtu hawajui hata Dube ana assist ngapi. Labda kwa sababu nitaongea mimi hapa, kesho ataandika kwenye daftari. Sasa wachambuzi, chukueni data, amkeni asubuhi, nendeni mkapitie data za Dube msimu huu. Alichokifanya Prince Mpumelelo Dube, ana goli ngapi, ana assist ngapi? Mkawaeleze wa Tanzania ubora wa Prince Mpumelelo Dube msimu huu. Muache kupiga kelele kwamba Dube kacheza kwenye kiwango cha kawaida. Kaangalieni ana goli ngapi na ana assist ngapi. Katizameni kabeba tuzo ngapi za man of the match katika kila mechi anayocheza ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nendeni mkawaeleze wa Tanzania ubora wa Pacome Zouzoua. Si hamtaki kueleza, mnataka kila siku panzi, mpanzi, mpanzi.
Wewe sikiliza Godi bwana.
Wewe unaongea nini?
Ngoja ngoja Godi. Ngoja kidogo.
Wewe ngoja, wewe haki ya kuongea unaitoa wapi?
Ngoja Godi. Ngoja. Godi. Kwanza kuwa na heshima timu namba 4 Afrika. Watakuwa na heshima na nidhamu ya kuisha.
Ndio imefanya nini sasa?
Ngoja. Yaani leo hii nchi inasherehekea, nisikilize.
Hiyo namba tu. Una mafanikio.
Nchi leo inasherehekea kupata timu namba 4 Afrika ambayo iko kitu hakijawahi kutokea.
Lakini timu hauna tuzo sasa.
Nchi inasherehekea, nisikiliza basi.
Hauna tu.
Godi, wewe umeongea nimenyamaza shehe wangu.
Ngoja kwa. Nitaji. Ngoja, haya sawa.
Godi si uniache.
Twende sawa. Twende sawa.
Kwanza sikilize.
Mimi siwezi kukubali.
Msidi jamani, walinzi hamna.
Tulia kwanza.
Sikiliza
Wewe
Walinzi hamna.
sikiliza, sikiliza
Mandala tulia.
Naomba ulinzi.
kwanza.
Namba 4. Faida yake nini?
Nini? Ah, okay, swali zuri. Swali zuri.
Faida yake.
Nchi kwanza ina furaha.
Faida
Faida si
Faida yake ipi?
yake.
unisikilize.
Kila mtu anafurahi.
Faida ya kuwa timu namba 4 nini?
Si unisikilize. Si unisikilize.
Nataka.
Faida yake kwanza nchi inapata heshima. Hiyo faida.
Heshima nini?
Heshima ipi?
Si
Faida.
Heshima ipi?
usikilize Godi.
Heshima nini?
Godi sikiliza.
Heshima ya nchi ni kuleta
Godi sikiliza.
Wewe respect
makombe hapa.
Ngoja, ngoja,
na
Mpaka sasa hivi tumeleta
ngoja.
advantage tofauti.
medali ya kafu.
Jamani, oya, oya. Naombeni ulinzi.
Faida ya kuwa timu namba 4 ni nini?
Hivi wewe umeulizwa swali faida
Naombeni ulinzi. Naombeni ulinzi.
Ya kuwa timu
ya kuwa timu
Naomba
namba
namba 4.
ulinzi.
4 Afrika ni nini?
Naomba ulinzi.
Unasema heshima.
Jibu swali.
Naomba ulinzi. Godi, wewe umeongea mimi nimenyamaza.
Na hapa tunaongea na madunduka huyu.
Sawa, Godi.
Najua.
Ubongo wao mdogo.
Godi, nini?
Faida ya kuwa timu namba 4 ni nini?
Godi, wewe umeongea mimi niongee.
Jibu swali.
Naombeni nafasi nihutubie taifa.
Haya, sema.
Nyinyi nyamaza nihutubie taifa.
Tutajie faida.
Ah, huna haki ya kunioji.
Taja faida.
Haya, faida.
Taja faida.
Huna haki ya kunioji.
Kama huna faida mimi naondoka.
Leo Simba imeleta kimasomaso ndani ya nchi. Rais wa nchi ana furaha.
Wewe umeongea nini? Imeleta kimasomo.
Kimasomaso ndani ya nchi.
Imeleta
Kupata,
Kimasomaso wanangu.
kimasomo wanangu.
sikiliza Godi.
Haya.
Kwa sababu leo tumepata timu bora namba 4 kutoka Tanzania, Simba Sports
Faida
Faida yake
Club.
yake, faida yake.
nini?
Faida yake inakuja kwa Yanga kuonekana naye kwamba ipo katika nchi ambayo timu inatoka timu bora namba 4. Hiyo faida namba 1.
Si tushaonekana kwenye fainali bichwa lako.
Faida namba Fainali ilikuwa wapi?
Watu akili zake, akili zake hizo.
Fainali ilikuwa wapi? Fainali ilikuwa wapi?
Unajua Mandala
Akili za makolo hizo.
Fainali ilikuwa wapi?
anaenda gatoni.
Madaa, faida, faida, faida.
Ah, Godi, Godi. Ngoja Godi.
Watanzania wanataka kujua faida
Godi unanibaka.
Faida ipi?
ya wewe kuwa namba 4.
Ipi?
Faida yake tumeikomboa soka la mpira Tanzania.
Hujakomboa hapa Tanzania. Ngoja kwambie.
Soka la mpira ndio nini Tanzania?
Nisikilize. Soka la mpira Tanzania.
Jamani, Watanzania subiri kwanza. Tuelezane ukweli. Champions League saizi.
Wewe Godi umo. Ngoja,
Sikiliza
Nyamaza basi.
ngoja kwanza.
Nondo.
Godi wewe umo.
Sikiliza Nondo Mandala.
Ah, wewe umo.
Data.
Godi umo. Wewe upo.
Tunaongelea Champions
Ngoja. Kwa sababu sasa hivi mchezaji bora wowote au timu bora wowote zinashiriki michuano ya CAF kipindi hiki.
League.
Ukiona timu yako kipindi hiki inacheza ligi kuu sio timu bora.
Sisi bado mpaka kwenye tuzo tumo.
Ah, ngoja. Hammo.
Tumo tuzo za kafu za msimu za Champions League sisi tumo.
Tuzo nini? Za nini? Hammo. Timu bora zilizobaki ndio zinacheza michuano ya CAF.
Tumo. Kaka tumo. Nisikilize.
Simba haiwezi kucheza ligi kuu kipindi hiki.
Hapa tunaongea Watanzania wanatusikiliza, zaidi ya milioni 60 wanatusikiliza.
Mama wewe haiwezi kucheza ligi kuu kipindi hiki. Ndio, ndio.
Mandala, tusiwe kama vichaa ambao hatuna akili timamu.
Ndio.
Semi final ya Champions League. Kuna ligi ya South Africa imeingiza timu mbili Champions League.
Ndio.
Kuna ligi kuu ya Misri imeingiza timu mbili, Pyramid, National Ahli.
Ndio.
Ukienda South Africa, Mamelodi wako na Orlando Pirates. Faida ya wale kuwa huko huko tunakozungumza, hiyo ligi inazungumzwa kwenye mtindo huo.
Mimi nimekuuliza swali rahisi Godi.
Faida ya wewe kuwa namba 4.
Godi wewe unashinda kunielewa, nimekwambiaje? Kipindi.